With full of energy and power tuko hapa leo Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji, ni kukaribisha ujoin na sisi kwa kubonyeza alama subscribe, lakini pia kunoka alama kengele ili kutani on notification na uwe wa kwanza kupata update zote kutoka hapa kwa maana ya Bongo Digital TV. Noma. Na utakuwa unakumbuka vizuri moja ya video ambayo ilikuwa gumzo way back ni ile video ambayo Harmonize alishare na sisi namna ambavyo anajua kukea, namna ambavyo anajua kuomba msamaha kwa mwanamke ambaye yeye anahisi ni wa ndoto yake. Alishare video na sisi ambayo ikimuonesha akizidi kuomba msamaha kwa Kajala, na msamaha huo uliambatana na ofa ya gari mbili aina ya Range Rover. Harmonize alisamehewa na mapenzi akawa hot hot. Sasa kimbembe kimekuja baada ya wao kuachana majuzi kati hapa, na Harmonize wakati anafanya show yake kule Zanzibar alithibitisha wazi kwamba hawapo tena na mahusiano na Kajala, na mambo yakawa ni mengi sana mitandaoni, comments ikawa ni nyingi. Wale machawa wote ambao Harmonize alikuwa anawaona before, akiwemo Baba Levo, akiwemo H Baba, wote wakiwa nyuma ya Harmonize wakimtetea na kumponda Kajala, na Baba Levo akifika mbali na kusema Kajala na mtoto wake ni matapeli na wezi. So gari hizo bwana zimeibua gumzo sana. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna nyimbo moja hivi kitambo kidogo ya taarab ilikuwa inasema kwamba kamnunulia simu, kampa demo alivyoachana, kampokonya. Sasa hivi sio hiyo tena. Saizi ni kanunuliwa gari walivyoachana kampokonya. Na inasemekana gari zote mbili ambazo Harmonize alimpa Kajala kama njia ya kumwombea msamaha zote zimesharudi katika mikono ya Harmonize. Na zile plate number za jina la Kajala ambazo zilikuwa zimewekwa katika gari hizo mbili za aina ya Range zimeshafutwa na plate number zimewekwa namba za kawaida. So kupitia ukurasa wa Juma Lokole wa Instagram ameweza kushare na sisi video ambayo ikimuonesha Juma Lokole kupokea umbea kutoka katika moja ya shuhuda aliyeshuhudia tukio hilo la ubadilishaji wa plate number hizo, na akazidi kufunguka kwamba mtu huyo ambaye alimfikishia umbea huo alifanikiwa kupiga picha, lakini baadaye muda mfupi kabla ya yeye kutumiwa na mbea huyo, alikamatwa ama alijiwa na mabaunsa na wakamlazimisha kufuta picha hizo ndani ya gari.
Kwa habari zilizonifikia hivi punde wakati nipo njiani naelekea Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam kwenye mashamsham, ile Range aina ya Kajala 1 imefutwa, imeenda kusajiliwa rasmi na kuwekwa namba kama hizi namba zetu hapa ambazo tunatumia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo lile neno Kajala 1 limefutwa kabisa, na inavyosemekana kuna mbea alikuwa ananipigia picha nitumie, walitumwa mabouncer kwenda kumkamata na aliingizwa ndani ya gari na akaambiwa futa picha zote. Alisimamiwa mpaka zikafutwa. Tukutane pale kwenye mashamsham, niwapeni umbea kamili. Leo nina umbea mwingi sana. Kuanzia 5 mpaka 8 kamili za mchana nitakuwa pale na unguruma mimi.
Hicho ndicho ambacho Juma Lokole ameamua kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kutueleza namna mambo ambavyo yanaendelea kuhusiana na gari hizo aina ya Range Rover. Wewe una mtazamo gani? Weka maoni yako hapa kupitia comment section hapo chini, and then usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na ule wa Bongo Digital TZ na Voice of Siraji underscore.